Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Utabarikiwa sana, utabarikiwa sana kwa sababu neno la Mungu halina hasara. Neno la Mungu halina hasara, kwa maana ukiisikiliza sauti ya Mungu lazima utapata faida. Utapata faida mara ngapi? Utapata faida mara mbili. Faida ya kwanza ni kimwili, faida ya pili ni kiroho. Maana yake utapata mahitaji yako ya mwili, utapata pia hata roho yako sehemu mahala pema pa kukaa siku maisha ya hapa ulimwenguni yatakapoisha. Neno la Mungu nitakukumbusha linasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ndiyo maana ninazungumzia kwamba utapata faida mara mbili. Leo tutajifunza siri tano ambazo zipo katika Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11 na siri tano za Yesu Kristo ndizo tunaenda kuzifahamu leo. Tukianza na siri ya kwanza, Yesu Kristo kujidhihirisha tena kwa Yohana kuwa ndiye Masihi. Mathayo 11 mstari wa 2 hadi wa 6 inasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Kwa nini hapa inasema Yesu Kristo kujidhihirisha tena kwa Yohana kuwa ndiye? Ukumbuke wakati Yesu Kristo anaenda kubatizwa, alijidhihirisha mbele ya Yohana, na Yohana mpaka akasema kwamba mimi wewe nataka kubatizwa nawe. Lakini sasa muda ulipita, siku zilienda. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza swali kwamba sasa mbona hapa inajichanganya Biblia? Kama kule Yohana alikuwa anamjua huyu ndiye Masihi, sasa mbona anamuuliza tena? Kuna siku zilipita pale, muda ukaenda sana kiasi kwamba yeye Yesu Kristo alienda akatulia, akaanza kutengenezwa na Mungu kwa namna jinsi alivyokuwa anatengenezwa. Anasubiri akili komae, lakini bado alikuwa anatengenezwa katika mambo ya kufanya. Huyu Yohana, kumbuka, aliendelea kazi yake ya utume. Aliposikia habari hizo, ukumbuka wa kuonana kwa macho, akabidi atume habari kwenda kuuliza ili kudhibitisha kweli ninachokihubiri ndicho chenyewe, limeshatimia hili swala. Akaenda kupewa ujumbe wa kweli. Ndicho kinachozungumziwa kwamba Yesu Kristo kujidhihirisha tena kwa Yohana kuwa ndiye Masihi. Na Yohane alifurahi sana kwa sababu alitabiri akaona. Siri ya pili, Yesu kumtaja Yohana kuwa nabii mkuu. Unajua katika nyakati tulizonazo hizi watu wameibuka manabii wengi sana. Wengine wanakufuru mpaka neno la Mungu, wanasema mimi ni nabii mkuu. Wengine wanasema mimi si furudoza. Wengine wanasema mimi ndio kila kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza akajisifia kidesign hiyo. Hiyo ni roho ya shetani. Ukumbuke hata shetani ukienda kusoma Isaya 14 mstari wa 12 inasema wazi, shetani mwenyewe alilewa sifa, akafikia mahala akaanza kujisifia, akataka kukamata kiti cha enzi cha Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hata wewe ambao umepata karama kidogo, Mungu amekukatia kipande kidogo tu, Unafikia mahali unaona kwamba wewe ndio unayefanya kazi. Hapana, Mungu anafanya kazi kupitia kwako. Mpe sifa na utukufu yeye apate kutukuzwa. Usizimishe jina la Mungu watu wakashindwa kumwelewa anayefanya kazi, ukaanza kujisifia wewe. Ni kosa kubwa sana. Utafananishwa na shetani, kwa sababu shetani alipofanya vile alitupwa, akatupwa kuzimu, akaondolewa katika ufalme wa Mungu, akawa muasi mpaka leo, na jina likabadilika akaitwa shetani. Kwa hiyo hata wewe kuwa makini sana katika kutenda kazi ya Mungu, usijisifie kupita kiasi mpaka ukapita jina la Yesu Kristo na Mungu mwenyewe ambaye amekupa kibali cha kutenda kazi ya Mungu. Ndicho tunachokiona katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 11, ambayo Yesu Kristo anamtaja Yohana kuwa nabii mkuu. Huyo ndio nabii mkuu. Tutasoma pale kwa ushuhuda wote. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Huyu ndiye aliyetajwa na Yesu Kristo kwamba huyu ndiye nabii mkuu kuliko manabii wengine wote waliozaliwa kwa mpango wa baba na mama. Siri ya tatu, Yesu Kristo akemea miji yote aliyofanya miujiza mingi lakini haikutubu au kubadilika. Yesu Kristo alikemea sana. Tutasoma Mathayo 11 mstari wa 20 hadi 24, nasema hivi: ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Unaona? Walakini na waambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingelifanyika katika Sodoma, ungalikuwepo mji huo hata leo. Hata kumbuka Kapernaumu na penyewe amefanya miujiza. Ndipo ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 4, ndipo pale akida aliyeenda akasema neno moja tu akapona mtumishi wake yuko mbali na mazingira pale ya uponyaji. Akaendelea, walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Kwa hiyo nini tunajifunza? Hata leo Yesu Kristo anaongea na wewe kwa jinsi Mungu amejifunua kwako, amekufanyia miujiza mengi, umeponywa, umetolewa kwenye umaskini ukapanda kiwango, ukawa mtu unang'aa, unaonekana, una sura safi, maisha yamebadilika, lakini bado hujabadilika, bado una makando kando yako ambayo hayaendani na Yesu Kristo. Anakuambia ole wako, ole wako, ole wako. Unafananishwa na hii miji ambayo imefanyika miujiza mingi ya Yesu Kristo, lakini bado haikubadilika kufata kumwelekea Yesu jinsi alivyokuja kutangaza injili ya ufalme, kwa maana ya kwamba alisema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yani badilikeni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake waache mambo ya huko nyuma, waende na sheria ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Tukienda siri ya nne, Yesu Kristo kutoa shukrani kwa Mungu kwa yote anayopitia. Yesu Kristo pamoja na kwamba alipitia changamoto nyingi katika kujenga ufalme wa Mungu, alihubiri watu kama tunavyoona hapo, inaeleza kwamba watu hawakubadilika pamoja na kwamba miujiza mingi ilifanyika, lakini bado Yesu Kristo anazidi kumshukuru Mungu. Anasema Mathayo 11 mstari wa 25 anasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Yesu Kristo anadhihirisha kwamba pamoja na hayo yote aliwaficha watu wenye hekima na akili. Hata leo watu wengi ambao wamesoma sana hekima ya ulimwengu huu ambao ni ya dunia hii, sio ya kimbingu, hawaelewi Mungu ana maana gani, hawaelewi mpango wa Mungu. Ndicho kilichofanyika hata leo, neno hili linaishi. Kuna watu wengi mpaka wanasema Mungu hayupo. Kuna vijana wengine wameingia kwenye mitandao wanajiita wachokonozi, wanasema Mungu hayupo. Kwa maana hiyo, wote ambao wamesoma elimu ya ulimwengu hii ambayo Mimi na wewe tumejifunza kwa kutumia macho, bila roho hatuwezi kuijua siri ya ufalme wa Mungu mpaka umwalike Yesu Kristo aje katika roho, atawale, aanze kukusimulia katika ulimwengu wa roho kila kitu ambacho alikiumba na alikuwa na mpango juu yako. Siri ya tano na ya mwisho katika sura ya 11 ya Injili ya Mathayo, sura hii ambayo Yesu Kristo inadhihirika kwako na kwangu pia. Yesu Kristo kualika watu wote walioelemewa na mizigo ya dhambi. Yesu Kristo kualika watu wote walioelemewa na mizigo ya dhambi. Hata wewe, hata mimi, si kwamba tumekamilika sana. Tunaalikwa tuende kwa Yesu Kristo akatutakase kwa damu yake takatifu, atufinyange moyo wetu, uumbiwe moyo mpya na tuunganishe na nguvu ya Mungu, aufiche kwenye kiti cha enzi ili tupate kuurithi wa ufalme wa Mungu. Ndicho anachotualika. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30 inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hata leo Yesu Kristo anatualika ambao tumeteseka katika ulimwengu huu, twende kwake. Nira yake ni laini, sheria yake Yesu ni laini, tofauti na sheria ya shetani. Sheria ya shetani akikupa kitu anakupa masharti magumu. Wafuatilie watu wote ambao wamepata utajiri kwa kutumia nguvu ya giza. Wengine unaweza ukakuta anaambiwa asilale ndani, mwingine anaambiwa asilale kwenye kitanda, mwingine anaambiwa asile nyama fulani, mwingine anakuwa na shida kubwa sana. Lakini kwa Yesu ukienda utapata vyote na utapata furaha. Sheria yake ni rahisi, ni kushika sheria yake, ni kutenda haki, ni kutenda haki tu na kutimiza sheria yake, na utapata vyote. Maana alikuja akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haya yote yanapatikana katika sura ya 6 mstari wa 33 kama unanifuatilia vizuri. Na leo Yesu Kristo anakuambia hivyo, karibu, sogea, sogea ukapate uzima wa milele na ukapate mafanikio katika ulimwengu huu. Mungu akitaka kujifunua kwako aweze akajifunua nusu nusu. Muangalie Sulemani, waangalie Waisraeli alipotaka kujifunua aliwapa kila kitu. Hata leo Israeli unaiona ina kishindo kwa sababu msingi wake ni imara ambao ulitoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo hata leo Mungu ni yule yule, hajabadilika, yule yule leo, jana, hata kesho, hajawahi kubadilika. Tena ameongeza kasi sana, anaenda kwa sayansi ya hali ya juu sana ambayo haijawahi kutokea. Wewe kilichobaki kwako, sogea kwake, peleka shida zake, peleka shida zako, peleka mizigo yako, akaitakase, akakuumbie moyo mpya, ubadilike, utembee na sheria yake kama inavyosema, upendo na haki na amani. Ndicho anachokitangaza hata leo Yesu Kristo kupitia kinywa changu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.